Amedaiwa kumuua mpenziwe kwa kumdunga kisu na hatimaye kumnyonga kabla ya kujiua mwenyewe katika kijiji cha Kaumoni, eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos. Inasemekana wapenzi hao walikuwa wamesafiri kutoka mtaa wa Kayole hapa Nairobi, walikokuwa wakiishi kabla ya vikwazo vya usafiri kutolewa. Majirani wanasema waliwaona hapo jana na hawakuwa na dalili yoyote ya ugomvi. Maiti zao zilipelekwa kwenye hifadhi ya maiti kwenye hospitali ya Kangundo huku uchunguzi ukiendelea.
Kwa majina naitwa Pius Wambua, jirani wa hii familia. Mwendo wa saa 8:30 tumepata habari kwamba kuna kisa kimetendeka na tumekuja kuangalia. Ni kweli tumepata, ni kweli imetendeka. Vijana wawili ambao ni wachanga waliweza kujitoa uhai. Kisa na maana hakuna mtu anajua, maana ni kama kwamba walikuwa wawili kwa nyumba.
Leo ndio tumepata hiyo, na mili yao imepata kuchukuliwa saa hii na polisi na kupelekwa katika chumba cha kuweka maiti ya Kangundo. Kwa hivyo ni kisa ambacho kinahuzunisha sana, kwa sababu hatujui ni kwa nini wanarika wetu wanajitoa uhai.
Hii kijiji ni yangu na mimi nawajua, na sijui kwa nini wamejitoa uhai, na hakuna kujua sababu. Waliingia tu kutoka Nairobi on Friday na sasa ni siku ya tatu. Kwa hivyo ile kitu mimi naweza sema ni moja, wanalika, mtu akiwa na matatizo asijitoe uhai, sababu imekuwa kila wakati kujitoa, kujitoa.
Naam, bila shaka taarifa ya kuhuzunisha mtazamaji. Iwapo msikizani, basi ni vyema tu uondoke bila kuuana.